Yesu amenitetea, hey, ngome zimeanguka. Yesu amenitetea, sema ngome.
Ngome zimeanguka, Yesu amenitetea.
Yesu amenitetea,
Ngome zimeanguka, Yesu amenitetea.
hey, ngome.
Ngome zimeanguka, Yesu amenitetea.
Yesu kanitetea, hey, ngome.
Ngome zimeanguka, Yesu amenitetea.
Yesu amenitetea, hey, ngome.
Ngome zimeanguka,
Yesu kanitetea, hey, ngome.
Yesu amenitetea. Ngome zimeanguka.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Ni wema wake Yesu. Amen. Ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu. Si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu. Ni wema wake Yesu, wake Yesu. Si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake, ni wema wake Yesu.
Ni wema wake Yesu,
Ni wema wake Yesu, si mimi tu, si akili zangu,
ni wema wake Yesu. Si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu.
ni wema wake Yesu, wema wake Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu.
Ni wema wake Yesu. Si mimi tu,
Si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu, ni wema.
Ni wema wake Yesu, wema wake Yesu.
Si mimi,
Si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu.
sema ni wema,
Ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu.
ni wema wake Yesu, si akili,
Si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu.
ni wema wake. Makofi kwa Yesu, vigelegele kwa Bwana. Haleluya, amen. Si mimi, si akili zangu,
Mimi tu, ni wema wake Yesu.
Si wewe, si akili zangu,
Mimi tu, ni wema wake Yesu.
Si mimi, si akili zangu, ni wema wake Yesu.
Mimi tu,
Haleluya, amen. Ficha adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake, unificha, unificha adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake, unificha,
Unificha,
adui
adui atanipata,
Unificha, unificha mkononi mwake. Yesu unificha, ficha, unificha, adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Tufani, tufani napovuma sana moyoni mwangu, uona pa kujificha mkononi mwake. Pengine sogeza kwake, najua jua siya silani ya mapenzi yake. Unificha, ficha, unificha, adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Bwana unificha, ficha, unificha, adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu atazigeuza vyote viwe baraka. Unificha, ficha, adui mkononi, Yesu unificha, ficha, uni adui atanipata, unificha, unificha mkononi, nishipo, shipo duniani tufani daima. Anilinda rohoni nitakaa salama. Unificha, adui atanipata, unificha, unificha mkononi. Mwambie Bwana unificha, ficha, unificha, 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 ficha, unificha, adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Amen. Kazi yangu ikisha, nami nikiokoka na kuvaa kuto kuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Kazi yangu ikisha, nami nikiokoka na kuvaa kuto kuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo langoni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari, nitamjua, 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 nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari, furaha, furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu, nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa pahali nitamjua, nitamjua,
Mungu awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaweza tukufanikiwa kuwepo siku ya Jumapili tulikuwa Kisesa. Na Mungu alitujalia, tulikuwa na wapendwa tukakutana huko, na nidhani unajua unaweza kufikiri kwamba fulani hawezi, tukakutana huko kwa uso kwa uso. Tulikuwa na wapendwa wengi. Labda tusimame tu tuwapungie mikono tuliokuwepo wote huko.
Na mimi nimenyosha mkono wangu. Tulikuwa tumeenda kama na mashemasi watatu, bawabu mmoja na wengine. Tulikuwa na wadhamini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naona mitambo. Na harusi ilikuwa nzuri. Mungu alifanya kazi. Wao walisema walikuwa na harusi ndogo, na kweli ilikuwa ndogo, lakini ilikuwa nzuri. Walijitahidi. Bwana bariki sana. Nasi tuliwawakilisha vizuri ilipoitwa KAWEKAMO, na sisi tukajitoa. Nafikiri tulichanga changa pale tukapata 62,000. Bwana bariki sana. Dada Sabai ipo? Aha. Leo tunaimba kwa upendeleo. Dada Jacobo, uko wapi mama? Ale au ni sauti ya juu? Haleluya. Asi Mungu ni Haleluya, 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 amen. Nimekusudia
Kutembea na Yesu, nimekusudia kutembea naye, nimekusudia kutembea na Yesu, nimekusudia kutembea.
Haleluya,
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 Haleluya, amen. Nimekusudia kutembea na Yesu, nimekusudia kutembea naye, nimekusudia kutembea na Yesu, nimekusudia kutembea. Amina. Mungu awabariki sana. Hatukufanya mazoezi yoyote, na mimi nimewashtukiza tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu awabariki sana, kwa sababu wimbo unanikereketa sana, kwa sababu ni safari yetu ya kwenda kwa Baba. Lazima tuimbe vizuri, tumshe. Wengine hawapendi kuwa wanakwaya, sasa hiyo ni mbaya. Tuimbie kwenye nyimbo za tenzi, tuimbie kwenye nyimbo za tenzi, tukachangamke wote. Unaojua kwa sauti yote unayoifahamu, Mungu atakubariki sana. Nena na mwandama Bwana. Mnaweza mkaniambia ni namba ngapi? Sikuwa nimeuandaa, lakini na mwandama Bwana 10 katika nyimbo za tenzi. Na mwandama Bwana, sawa kabisa. Na mwandama Bwana, na mwandama Bwana kwa alilosema. Tuimbe vizuri kwa utulivu wa Roho Mtakatifu, na Mungu anazitaka hizi nyimbo. Na mwandama Bwana kwa alilonena, njia ya kunikasia, nikimridhisha atanidumisha, tamini miti pia. Amini utii, njia pwekeni ya furaha kwa Yesu, amini ukati giza sina kwangu wala hata wingu, yeye mara huniondoa woga wasiwasi, sononeko basi, uamini miti pia. Amini utii, njia pwekeni ya furaha kwa Yesu, amini ukati masumbuko yote, sikitiko lote, kwa mapenzi ulilipia bazala dhiki, vivyo ubariki tamini miti pia. Amini utii, njia pwekeni Ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Mimi sitajua raha sawa sawa, ila yote Yesu kumpa, napata fadhili na radhi kamili, tamini niti pia. Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Nitamfurahia na kumtumaini majumbani na njia njia, agizo na tenda, nikitumwa wenda uamini niti pia. Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Unaziona jinsi nyimbo zilivyo nzuri, zinamleta Mungu kazini. Napenda tena kuongezea wimbo mwingine unaofuata baada ya wimbo huo, ni namba 18, akifa Yesu nikafa naye. Baadaye tutasoma neno. Nafikiri jambo muhimu tu, baada ya ibada vijana wote kutakuwa na kikao kwa muda. Vijana wote mliooa na mlioolewa na ambao hamjaoa, wote tutakuwa na kwenye kikao kimoja. Na Bwana abariki sana. Jina la Bwana libariki sana. Baada ya ibada. Akifa Yesu nikafa naye, uzima upya uishi naye, umtazama mpaka nyakati zote ni wake yeye, nyakati zote nimo pendoni, nyakati zote ni uzimani, umtazama hata atoke, nyakati zote mimi ni wake. Vita sipigi visivyo haki, na Bwana wangu hapiganiki, beramu yake haitwariki, na popote ila sitaki. Nyakati zote nimo pendoni,
Zote ni uzimani, kumtazama hata atoke, nyakati zote mimi ni wake, sina mashaka akawa mbali, mizigo yote aihimili, ananituliza Imanueli, nyakati zote mimi husali, nyakati zote nimo pendoni, nyakati zote ni uzimani, kumtazama hata atoke, nyakati zote mimi ni wake, sina huzuni na mimi sizi, simwagi chozi wala singuni, sikutiafa ila kitini, daima unifikiri mimi, nyakati zote nimo pendoni, nyakati zote ni uzimani, kumtazama hata atoke, nyakati zote mimi ni wake, kila unyonge husikia, kila ugonjwa kwake hupoa. Yesu ni mwenye kuniokoa nyakati zote unijalia, nyakati zote nimo pendoni, nyakati zote ni uzimani, kumtazama hata atoke, nyakati zote mimi ni wake.
Tuombe. Mfalme Baba Mwenyezi, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya uwepo wako na kwa nyimbo hizi. Hata kama tulikuwa tunajisikia ugonjwa, maana unatuambia hata kama ugonjwa hupoa, kila kitu kinaondoka, huzuni zinaondoka. Bwana Yesu, tujalie sasa tunapokuwa katika mahali hapa. Tazama, tunakwenda kuchukua neno, tunakwenda kusoma neno lako. Wewe pekee ukahusike kulifasiri, ukalifasiri kwa kila mmoja wetu, na ukamjalia aliyesema mahali pale. Ni mwanadamu tu asiyestahili, lakini wewe pekee ukaweze kumtumia kama inavyokupendeza. Hatukaweze kutahiri masikio yetu tukasikie kila ambacho umeandaa kwa siku ya leo. Nasi tunaamini kwa kila mgonjwa atapokea uponyaji.
Tusaidie Bwana, hata aliye na huzuni atapokea furaha yako. Na Bwana wa utukufu Mungu nenaye, jalia Bwana kila yote ule uwigo wa Roho Mtakatifu kwa kila mmoja wetu ukamzunguke, hata ambaye hana nguvu hebu akapate nguvu sasa. Jalia Bwana juu ya maisha yetu, maisha ya kila mmoja wetu na kila ndugu yeyote aliyekuja hapa na huzuni nyingi, Babu kaweze kuondosha hizo huzuni. Neno lako likawe ndio faraja, na kila mmoja wetu akachangamke, akakuimbia katika tenzi za rohoni na ukushangilia muda wote Bwana. Saidia hii mimbara yote ukaweze kuitakasa Bwana kwa kila mmoja wetu. Tunaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Tunaweza kusimama kufungua kitabu cha Nyakati wa Pili. Nyakati ya Pili. Nyakati ya Pili sura 26. Na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa. Na Bwana abariki kwa kusoma kwa neno lake. Tutasoma baadaye ile sehemu ya mambo ya nyakati. Tuketi kwanza tuzungumzie. Mungu awabariki sana. Hapa tumeisoma Isaya katika ule mwaka aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu tunapoangalia hii sehemu, jinsi ambavyo Isaya alifadhaika sana juu ya rafiki yake Uzia. Bwana abariki sana. Alifadhaika sana juu ya rafiki yake nani? Uzia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaona? Ni kwa sababu gani Isaya alishawishika kwa huyu Uzia ambaye ni mfalme, alitawazwa akiwa na umri mdogo. Alikuwa na umri wa miaka 16 baada ya baba yake kulala. Huyu Uzia. Kwa hiyo maandiko yanasema mama yake alikuwa ni wa Yerusalemu. Unajua kina mama wana sehemu nzuri sana kulea watoto. Bwana bariki sana. Wakina mama mna sehemu yenu ya kulea watoto. Unapomlea mtoto ile njia hawezi kuisahau. Bwana bariki sana. Mama ni mlezi mzuri. Anawakumbusha namna kumwabudu Mungu, anawakumbusha namna kumwimbia Mungu, anawafundisha namna kusoma neno, ikiwezekana na kufunga na kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Ni vizuri watoto wanapokusanywa wanatoka shuleni, jioni wanakusanywa wanaanza kuimba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hilo linatoka kwa mama mzuri. Amina. Huyu kijana Uzia alilelewa katika maono mazuri na alimtafuta Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Amina, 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 amina. Hebu tuangalie kidogo. Hebu tusome historia yake kwanza katika kitabu ya Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati tujue alifanya nini. Mambo ya Nyakati 2 sura ya 26. Nafikiri baada ya kufa baba yake na watu wote wa Yuda Wakamtoa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16. Wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu akajenga Eliasi akaurudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Unaona? Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema akafanya yaliyo ya asili machoni pa Bwana, sawa sawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Bwana abariki sana. Alimfanyaje? Alimfanikisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niliona hilo. Akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gath na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashidodi, akajenga miji katika Ashidodi na katikati ya Wafilisti. Niliona hilo. Tunaangalia tu maisha yake. Bwana bariki sana. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gur-Baal na juu ya Wameuni. Na Wameuni Waamoni wakampa Uzia zawadi. Likaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno. Unajua mtu ambaye yuko vizuri na Bwana lazima aongezeke nini? Nguvu. Haleluya. Tena Uzia akaujenga Yerusalemu minara penye lango la pembeni na penye lango la bonde, na ugeukapo ukuta akaitia nguvu. Akajenga minara tena nyikani, akachimba mabirika mengi. Nafikiri mambo tu ya kutengenezea watu wake pate maji. Kama sasa wanavyochimba mabarabara, machimba na nini, visima, nachimba mabomba tunapata. Naona? Maana alikuwa na ng'ombe tele katika Shefela, pia katika nchi tambarare. Tena alikuwa na wakulima na watunza mizabibu milimani na katika mashamba ya neema, maana yeye alipenda ukulima. Haleluya. Tunazungumzia tu maisha ya nani? Ya Uzia. Zaidi ya hayo, Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana waliokwenda vitani, vikosi vikosi, sawasawa na hesabu walivyohesabiwa na Yehieli mwandishi na Maaseya msimamizi, chini ya mkono wa Hanania mmojawapo wa maakida wa mfalme. Hesabu yote ya wakuu wa nyumba za mababa, watu mashujaa, ilikuwa 2,600. Na hiyo ndio maisha yake yote hayo. Na chini ya mkono wao kulikuwa na jeshi la askari 307,500 ambao walipigana vita kwa nguvu nyingi kumsaidia mfalme juu ya adui. Uzia akawafanyia jeshi lote ngao. Na mafanikio yote haya tunasoma tu mafanikio. Uzia akawafanyizia jeshi lote ngao na mikuki na chapeo na derea na madini na nyuta na mawe ya kupiga kwa teo. Sikiliza mafanikio yake. Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita, mitambo, mizinga. Na pia naifafanua kwamba mizinga. Alifanikiwa sana. Sasa alimtafuta Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Alimtafuta nani? Alimtafuta Bwana. Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wa stadi, iwekwe juu ya minara na juu ya buruji, ili kutupa mishale na mawe makubwa. Jina lake likaenea mahali mbali sana, kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu, hata akapata nguvu. Unaliona jinsi ilivyo? Ile marisasi yake ilikuwa ni mawe yakirushwa huko yanasambaza kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Angalia jinsi sasa tunakuja mambo baada ya hapo, amefanikiwa yote hayo, tuje sasa kitu kilichotokea. Kifungu cha 16. Lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka hata akafanya maovu. Unaona jinsi ilivyo? Akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia. Unaliona hilo? Jina la Bwana. Unaona mtu aliyefanikiwa katika mambo mazuri, sasa akaingia kujiinua. Na mara nyingi wetu wengi sana wanaojiinua wengi mno. Naliona hilo. Hilo lilimsababisha Isaya kumuona jinsi ambavyo alikuwa amefanikiwa vizuri, ikabidi wawe marafiki. Huyu Isaya alikuwa ni nabii, huyu mwingine alikuwa ni mfalme, wakawa marafiki. Kwa hiyo Uzia alikuwa na rafiki yake ambaye ni nabii, anamlisha nyumbani kwake, wanakula mezani kwake, ni marafiki wanaopendana. Bwana bariki sana. Huyu naye alikuwa ana Bwana asema hivi. Huyu mambo yake ni ya siasa ya kutawala vizuri, anamtafuta Bwana, wanaenda hekaluni pamoja, wanapanda gari pamoja kwenda hekaluni. Ilikuwa ni jambo zuri. Jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri tunaelewana vizuri. Unaona? Sasa kwa namna hiyo ikamfikia huyu sasa, kwa sababu kila kitu kila alichoona kikamata Bwana yuko pamoja naye. Akakamata na hapa yuko Bwana yuko pamoja naye. Kwenye silaha paka akampa na ujuzi wa kutengeneza mizinga. Alikuwa na nguvu. Bwana bariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza kilichotokea hapa, kifungu cha 17. Azaria kuhani akaingia nyuma yake na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa. Wakamzuia Uzia mfalme, wakamwambia, si haki yako Uzia kumfukuzia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakifu ili wafukize uvumba toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu. Unaliona hilo? Walimwonya. Bwana bariki sana. Alionywa. Na ndivyo watu leo hawataki kuguswa maisha yao. Ukimwonya anakasirika. Unaona jambo hili ni hatari sana. Na anakasirika akiwa chini ya uwepo wa Bwana. Niliona hilo linakuja neno kutoka madhabahuni, lakini wewe unakaidi. Unaliona jambo hilo? Kifungu kinachofuatia akakadhibika. Unaliona hilo? Watu inaweza kuhubiriwa neno hapa anakadhibika. Hasira. Ananihubiria mimi. Bwana bariki sana. Hapa ni Mungu amesimama katikati ya miungu kwenye kusanyiko la nani? La Mungu. Mungu amesimama katikati ya kusanyiko la Mungu, anahukumu miungu. Na miungu ni wakina nani? Ni wana wa Mungu. Niliona jambo hilo. Anahukumu kutoka wapi? Madhabahuni pake. Naliona jambo hilo wapendwa. Sikiliza, akakadhabika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukiza uvumba. Naye hapo alipo wakadhibikia makuhani, ukamtokea ukoma katika paji la uso wake mbele ya makuhani nyumbani mwa Bwana karibu na madhabahu ya kufukiza. Bwana bariki sana.
Hili ni somo kubwa sana kwa kila mmoja wetu. Amina. Azaria kuhani mkuu na makuhani wote wakamtazama, na angalia, alikuwa na ukoma pajini mwa uso. Wakamtoa humo upesi, hata na yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa sababu Bwana amempiga. Unaliona? Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Uzia mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake. Akakaa katika nyumba ya pekee, kwa kuwa ni mwenye ukoma, maana alitengwa na nyumba ya Bwana. Na Yothamu mwanawe alikuwa juu ya nyumba ya mfalme akiwahukumu watu wa nchi. Hivi unaona jambo hilo, ukoma ule ulikuwa unaonekana wazi. Leo ukoma hauonekani wazi. Ukoma unaingia nafsini. Bwana bariki sana. Leo watu wengi wana ukoma bila kujua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndipo sasa anakufa kama tulivyosoma kwa Isaya sasa hapa. Katika kitabu cha Isaya anazungumza hapa ile sura ya kwanza, sura ya 6 kifungu cha kwanza. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Katika mwaka aliokufa Uzia nalimwona Bwana. Kumbe muda wote alikuwa hajawahi kumwona nani? Kumbe unaweza ukaja kanisani siku zote, unaliona jambo hilo, ukawa bado hujamwona nani? Unaliona jambo hilo? Hilo lazima. Huyu si kwamba alikuwa hatabiri, alikuwa anatabiri. Unapoingia kwenye uwepo lazima Mungu sio mchoyo. Roho wa Mungu anawashukia watu wote. Anashukia wanafiki na wema. Ndivyo Mungu alivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaliona jambo hili? Sasa kwa vile tumeshasoma hii sehemu hii, jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tusome kidogo hapa katika ujumbe huu, ujumbe wa mwaka 62, 62 mwezi wa 10 tarehe 13. Tutaanza namba 62. Hebu tuanze namba 61. Hivi ndivyo inavyotendeka kwa madaktari wanapoanza kujifikiria wenyewe sana, hata hawana haja na msaada wowote kutoka kwa Mungu. Hapo ndipo staki hata moja wa kunichezea chezea. Unapomwondoa Mungu katika lolote, basi nataka uniondoe pia. Waona? Kwa sababu huna budi daima kumkumbuka Mungu kwanza, yeye akajitukuza. Huyo ni Uzia. Watu wengi sana leo. Chukua jamaa ya watu watakaoanza kuhudhuria kanisa, naye Mungu ataponya maskini jamaa huyu, atawabariki na kuwapa Roho Mtakatifu maishani mwao. Masikini watoto hao wataomba mezani, wataomba kabla hawajaenda kitandani. Mama na baba wataunganika mikono yao, kuunganisha mikono yao na kuomba. Na mradi tu wanaendelea hivyo, watadumu kama jamaa. Bali hebu waache wapate jambo la kwanza, wajua hawakuwa na kitu, motokaa mbovu na kuukuu, labda wakiendesha, labda wanaenda kwa miguu, hatimaye wanapata motokaa nzuri, nyumba nzuri. Wanataka kuwa kile wao ulimwengu uliacho. Watu wa hali ya juu ya maisha washirikane nao, wanahamia ujirani, na mle ndani wanaona ya kwamba wao wameshawishiwa na ushawishi mbaya.
Inakupasa kukaa daima mahali ulipo ufalme wa Mungu na ambapo utukufu wa Mungu unamiminika. Kaa ambapo unaweza kulishwa kiroho usiku na mchana. Kisha punde si punde utengano unaingia nyumbani na kilimwengu nao wanajitukuza. Uzia alifanya hivyo, yeye alijitukuza kiburi kingi. Unajua mtu anapofanikiwa anaanza kunyanyasa wengine wasiokuwa nacho, anawadharau wasiokuwa nacho. Unaliona jambo hilo? Unaliona, usijaribu, Mungu anakuona jinsi ulivyo. Bwana bariki sana. Mungu amekufanikisha, lakini ogopa sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na sasa tunaona yale aliyojaribu kufanya, naam, kilichompata hasa alipojitukuza moyoni mwake. Tunaambiwa katika Biblia, katika Mambo ya Nyakati 26, tunaona mbili Mambo ya Nyakati 26, tunaona ya kwamba yeye aliingia katika hekalu la Bwana akiwa na chetezo mkononi mwake kumfukiza Bwana uvumba, kumfukizia Bwana uvumba. Na alipofanya hivyo, yule mhudumu wa hekalu pamoja na wahudumu wengine 80 wakamfuata na kumwambia, usifanye hivyo, umekosea, wewe si mhudumu, u mfalme, wala si mhudumu. Na mara nyingi watu wengi wanafanya kazi ya mchungaji. Bwana bariki sana, kuonyesha kwamba mchungaji ameshindwa kufanya kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inaonekana kama mambo fulani yanaenda kombo kanisani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu watasimama kama wachungaji, kuonekana kama mchungaji ni punguani. Unachukua mahali ambapo si mahali pako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Unachukua mahali ambapo si mahali pako. Unamsahihisha Bwana. Unajua Mungu ana wakati wake anaofanya yeye mwenyewe. Inawezekana, hebu angalia kama jinsi ambavyo ndugu Branham alipokuwa na kusanyiko, kuna watu wanawazungumza kwamba kuna mambo yalitendeka mle kanisani, akashindwa namna kufanya, akawa anatazama tu namna kama haoni. Na ndio anasema alikuja wahudumu na wahudumu wanaondoka. Ndio kama mnajaribu kusoma jumbe za ndugu Branham, sio kila kitu, kwa sababu kuna wakati Mungu anakufanya unyamaze kimya, umngoje Bwana atasema nini katika jambo hilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si kila jambo mhudumu atajua, anamngoja Bwana. Naliona jambo hilo, alafu na wewe unataka kuingia mahali pale eti usaidie, ukoma. Naye akakadhibika, akapandwa na hamaki. Na watu wanapandwa na hamaki wakiwa kanisani. Haleluya! Mwangalie jirani yako, umepandwa na hamaki. Basi hasira, akasema akakadhibika, akapandwa na hamaki. Basi hasira yake ilipomwondoka akawasha chetezo kwenda popote. Naye Mungu akampiga kwa ukoma papo hapo alipokuwa amesimama pale katika hasira yake, naye akafa mwenye ukoma. Iliwabidi kumwondoa hekaluni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapo ndipo tunapotaka somo sasa. Kama mtu huyu ambaye Mungu alikuwa amembariki katika kazi yake, bali yeye hakuridhishwa nayo, alitaka kupachukua mahali pa mtu mwingine. Hauwezi kuwa kitu kama mjumbe wa bunge option. Mnakumbuka yule ambaye alikuwa kiwete kwa miaka 68, naye aliponywa mkutanoni kule. Mwajua yeye alikuwa mjumbe wa bunge la Marekani. Alisema huwezi kuwa kitu usicho. Unaona? Basi hiyo ni kama kweli huna budi kudumu katika wito wako ambao Mungu alikuitia. Kama wewe amekuita kuwa mwimbaji, Kaa kwenye nafasi ya uimbaji. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama amekuita kuwa shemasi, hebu ifanye kazi ya shemasi kama jinsi inavyotakiwa. Haleluya! Kama amekuita kuwa bawabu, fanya kazi ya bawabu kama Mungu alivyokujalia. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo hivyo shemasi hawezi kufanya kazi ya mdhamini ya kuhesabu hela. Hiyo ni kazi ya mdhamini. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wala mchungaji hawezi kufanya kazi ya mdhamini. Unaliona hilo? Jina la Bwana libarikiwe. Huwezi kuchungulia mfuko wa fedha kuna nini. Wanaochungulia humo ni wadhamini. Wao ndio wanajua kuna nini. Usichungulie kwenye mfuko kuna nini humo. Utapata ukoma. Haleluya. Unaliona jambo hilo? Naam, mradi tu alidumu mfalme, alikuwa baraka kwa watu kwa kuwa mfalme. Bali alipofikiri yeye alikuwa mhudumu, basi alizani kwa sababu Mungu alikuwa amembariki, yeye angelifanya chochote alichotaka kuwa. Bali alikuwa baraka kwa watu kama mfalme, bali si baraka akawa laana juu yao alipojaribu kupachukua mahali pa mhuduma. Basi tuna watu wengi sana kama hao. Kila mtu anataka kuchukua mpira. Kila mtu anataka kuchukua nini? Mpira andao mchungaji. Sasa unataka kumnyang'anya mpira. Mtashindwa. Timu inapokuwa iko uwanjani, mkinge yule aliye na mpira. Mjue anampasia nani. Naliona hilo. Kwa sababu uwanjani kuna wachezaji 11 wa kila timu. Kuna namba 1, namba 2. Namba 1 waka ni kipa. Mabeki waka namba 2, namba 3. Unaliona jinsi? Wakisaidiana na namba 4. 5 namba mtembea popote. Unaliona hilo? Kuna namba za ushambuliaji za kiungo namba 6, 7 na 8. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na namba 11 ziko kwenye nani? Ziko kwenye mwingine kule, mwingine kule, mwingine kushoto, mwingine kulia, anapiga kile ile kona yake ili amfunge kipa hapo. Bwana bariki sana. Lakini namba 9 na namba 5 ni namba zinazosaidiana kupasia mpira. Sasa kanisani napaswa pawepo namna hiyo. Idara zote zinapaswa zifanye kazi kwa ushirikiano. Haleluya. Sio kufanya kazi kwa kutetana. Hii haitafanikiwa. Kanisa itashindwa. Bwana bariki sana. Kanisa itafanyaje? Kanisa itashindwa kwa sababu mnashambuliana nyie kwa nyie. Kila mmoja mheshimu ofisi ya mwenzie. Bwana bariki sana. Haleluya. Jina kila ofisi lazima iheshimiwe. Haijalishi wanafanya makosa. Hakuna huduma ambayo inaanza ikiwa kamili. Tunaanza katika makosa. Hata wahubiri wanaanza katika makosa, lakini wanaendelea. Bwana bariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mmoja wetu, hata kwenye Ukristo tunaanza kwa makosa. Familia ndogo ndogo ambazo zimefunga ndoa hivi karibuni zinaanza kwa makosa, lakini zinapoendelea zinakuwa na ujuzi mzuri, kukaa na wake zao vizuri. Bwana bariki sana. Kukaa na wanaume wao vizuri. Unaliona hilo? Majaribu lazima yaje. Huwezi kuyakwepa majaribu. Adui anakuja kama ndugu, anakuja kama dada. Haji kama adui, anakuja kama ndugu. Sasa lazima ujue kupigana vizuri. Utacheza nafasi yako. Ukicheza vibaya, kwa heri unasalukula huko. Inakuwa ni gari limetoka barabarani. Lazima ulinde sehemu yako. Mwanaume, chunga wanaume wako.
Ili uwe mwanaume sawa sawa. Bwana abariki sana. Usikubali makombora kutoka nje. Hata mwanamke lazima uchunge wanawake wako. Lazima ujue wewe ni mama wa familia. Ulinda jamaa yako. Haleluya. Niliona hii watu wengi sana kama hao, kila mtu anataka kuchukua mpira. Maona unapocheza mpira, kwa kuwa ni msimu wa kandanda, leo kuna kombe la dunia huko. Jambo tunalotaka kufanya, si kila mtu ajaribu kumnyang'anya mpira yule mtu aliyenao. Tunafanya hivyo ili kujua kabisa kwamba kanisa lolote lililounganika waga halikubali kushambuliwa mchungaji wao. Mmeliona hilo? Watu wote wanaokubali kushambuliwa mchungaji wao, ile timu imesambaa. Kanisa lazima liunganike. Liangalie ni mashambulizi gani yanatoka kule kushambulia kanisa la mahali unapoabudia, hata kama liko makosani. Uliona hilo? Usijaribu kujitenga nao na wasengenya. Ukiwa haupo, ukiwa hawapo, unaanza kuwasema. Unajua mimi naabudu tu humo basi tu. Umeshindwa nafasi yako wewe. Umeshindwa nini? Umeshindwa na usijaribu kuwasengenya kanisani. Hata kama wanafanya makosa ya jinsi gani, funika mabaya kwa wema. Lifunike kusanyiko lako. Wafunike mabawabu wa kanisa lako. Funika mchungaji wa kanisa lako. Funika mashemasi wa kanisa lako. Funika waimbaji wa kanisa lako. Funika wapiga vyombo wa kanisa lako. Unaliona hilo? Unaliona hilo? Hilo linaleta heshima kwa kusanyiko, sio kuwashambulia. Mimi hata usiposema amina, lazima niseme mimi. Ukasirike, usikasirike, mimi lazima niseme. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa nazungumza yaliyo kweli. Kanisa lililounganika kwa pamoja, wanashikana kwa pamoja. Hata familia kama wana njaa nyumbani, watoto hawatasema chochote kuhusu hiyo familia. Wakiitwa kwenda kula wanasema tumeshakula, kumbe nyumbani hakuna chochote. Wanajaribu kufunika mahali pale. Lakini leo tunalisema kanisa la Kawekamo B bila utaratibu, mapungufu yake yote. Hiyo ni kukosa nidhamu. Ni kukosa nidhamu ndugu. Tetea kanisa lako ndugu. Tetea kanisa kama huwezi. Na pia anasema tafuta mahala pengine. Unaliona hilo? Heshimu mahali unapoabudu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapocheza mpira, kwa kuwa ni msimu wa kandanda, jambo tunalotaka kufanya si kila mtu ajaribu kumnyang'anya mpira yule mtu aliyenao, ni kujaribu kumkinga huyo mtu. Mlindeni, mwache apite. Tunajaribu kuingiza goli hapo, umesema kuingiaza. Hataki kuwa pasi ya wengine. Kazi yake ni chenga tu, anachenga tu wengine hivi ili aonekane ni maarufu. Hutafaulu. Na mara nyingi atakuona maadui, atakukanyaga, unavunjwa mguu. Kwa maana mmeshakuona kumbe ni shida. Huna ushirikiano na timu yako. Na ndivyo ilivyo. Bali ungeliwazia na uzuri msimu mnasoma pale.
Bali ungeliwazia timu ambayo haijapata mazoezi. Na hata hivyo waimbaji mnataka kufanya mazoezi. Watu hawataki kufanya nini? Huwezi kuwa mwimbaji wakati ufanye mazoezi. Huwezi. Ni ukorofi wa kiroho huo. Kwa hiyo niwaambie ukweli, ni ukorofi wa kiroho. Hakuna mtu anayejua kuimba alafu akafanya mazoezi, asifanye mazoezi. Hilo halipo. Kwenye kwaya unaingia na hela. Ukiimba vibaya wanakutimua na hela hawakupi. Sasa hapo unaingia bure ndugu. Alafu unaambia imba hivi unakataa. Unaambia kuja kwenye mazoezi unakataa. Si uache kuimba. Kwa nini upane hiyo nafasi? Niliona jambo hilo. Tunatembea tu, mimi najua kuimba bwana. Roho Mtakatifu ananifundisha. Anakufundisha. Kama anakufundisha, mbona Roho Mtakatifu aliweka watu kanisani? Roho Mtakatifu aliwaweka watu. Na hata hizi nyimbo tunazoziimba hizi ndugu, huwezi kuzimba kama hizi zimbaga zile. Si unajua nyimbo zingine hatuzijui. Lazima uje mzimbe za kwenye kitabu, tenzi, nyimbo mbalimbali za tenzi ambazo zile pambio nzuri za kiroho zitakazoingiza watu kwenye kiroho. Naona, lakini mnazifunza hizi za kitabuni hizi na zingine, mnajifunza vizuri. Wewe hujui nyimbo zote, mpaka mimi zote hizi kwenye wokovu na miaka zaidi ya 30. Lakini nyimbo zote sizifahamu. Ni kiburi. Hiyo ndio ukweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni hatari. Kushawishiana tu, wanashawishiana. Unajua mimi hamna bwana. Hivyo hivyo inakuwa ni kushawishiana moja kwa mwingine. Mshaona kuta waimbaji wote hawapo. Ushawishi. Aya, kushawishiana. Unakuta nafasi labda siku moja labda mchungaji amegoma leo, mimi siendi kuhubiri leo. Wanakuja hapo namkuta mchungaji hayupo. Amefanyaje? Wananisema mno mimi ngoja wajihubirie wenyewe huko. Umeshindwa kazi. Wakuseme, wasikuseme, simama mimbarani. Simama maana tunaambiwa kemea, karipia kwa uvumilivu wote na mafundisho. Unaliona hilo? Ina maana kuna uvumilivu. Unapofanya uvumilivu ina maana kuna watu hawakutaki. Unaliona hilo? Kuna watu wanakusema vibaya. Sasa ukifanya mama hamna. Hata Yesu si walimpiga wakamtemea mate. Alifanyeje? Aligoma. Aliwaambia kwamba mnanikataa eti hamjui kama mnakuja kwa kufia. Kwa vyovyote alikuja kufa kwa vyovyote. Umtake usimtake, yeye alikufa kwa vyovyote. Bwana bariki sana. Na watu wa Mungu, usemwe usisemwe, njoo kanisani, njoo uabudu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakuseme wasikuseme, njoo kanisani. Umeliona jambo hilo wapendwa? Watu wanakataa kufanya mazoezi. Hawataki. Ni mazoezi bwana. Mbinguni kuna kwaya? Kwani dance si ni ya mbinguni? Dance. Hebu tusome ujumbe wa msamaha. Nafikiri kama nitapapata, ngoja nitapapata tu. Unaweza kunisomea ndugu Wilbrod? Ujumbe wa msamaha, msamaha, msamaha. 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 Hebu anze 63. 63, ni hiyo hiyo. Ndio. Sema Namba ndogo, ngoja niangalie hapa kama zitapapata, nisipopata basi. Anasema asili yake ni mbinguni. Ujumbe wa msamaha sijui nisipopata basi. Ujumbe wa msamaha. Ni msamaha, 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 tuangalie kidogo, limekuja tu kidogo. Nataka kuna sehemu inayozungumza pia 132, lakini hebu twende pale juu kidogo. Kuna 132 na alafu na juu kidogo kuna sehemu anasema dansi zilianzia mbinguni. Dansi na 10 na 69. Ndio nafikiri kwa wasomi ni 69. Sawa ndugu, Mungu akubariki sana.
Nasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Anza tu mwanzo.
Mwanzoni nilikuwa mkosoaji wa hilo.
Mwanzoni nilikuwa mkosoaji wa mambo.
Nilipowaona watu wa Kipentekoste wakicheza katika roho.
Wakicheza katika roho.
Nami nikawazia.
Nikawazia.
Ni nini hili?
Ni nini hili?
Lazima ni kundi la upuuzi.
Unaliona ni kundi la nini? Ni kundi la upuuzi. Endelea.
Ndipo nikaanza kusoma Biblia.
Akaanza kusoma Biblia.
Na nikapata kwamba huku wakicheza katika roho.
Wakicheza katika roho.
Ibilisi aliiga hiyo na kuwaweka huko nje. Pamoja na roki na upuuzi. Lakini dansi ya kweli halisi ilitoka kwa Mungu. Hiyo ni hakika.
Hiyo ni hakika.
Na daima dansi ilikuwa ni ushindi.
Mnanisikiliza? Lakini dansi ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni ushindi. Ina maana kuna watu, kwa mfano, wakati tulipomaliza kupigana na Uganda, watu walicheza. Tulifanya sherehe. Watu walichinja mang'ombe. Waliokuwa majemedari wakatembezwa kila mahali. Wengine wamekatwa miguu yao, wengine wamepoteza macho, wengine mkono, wengine wamepoteza miguu yote, wengine walishakufa. Lakini watu kwa sababu walishinda, tulimpiga mpaka ndani mwake akakimbia. Ni ilitendeka mwaka 79. Vita ilipiga na muda mfupi 78. Ilitangazwa mwezi wa 10 tarehe 30 kama sikosei, mwaka 1900, pamoja na kwamba na watu wetu walikufa, lakini tulishinda. Kwa hiyo tuliimba nyimbo za ushindi. Bwana bariki sana. Tuliimba nyimbo za nini? Sasa kama shetani alipigwa pale msalabani, alipigwa, akapigwa shoti, akanyang'anywa funguo za kuzimu na za mauti. Kwani tunaimba kiushindi. Bwana bariki sana. Mtu yeyote unapokuwa kwa washindi wenzio, lazima uimbe uchangamke. Jina la Bwana barikiwe sana. Umeliona jambo hilo? Limenisukuma tena kulipeleka jambo lingine 132. Hebu tena 132. Ujumbe huo huo 132. Ujumbe huo huo. Ujumbe huo huo 132. Hebu anza. Tunachohitaji leo hii.
Tunachohitaji leo hii.
Tunachohitaji leo hii
ni nabii kuinuka jukwani.
Ni nabii kuinuka wapi?
Akiwa na Bwana asema hivi.
Akiwa na Bwana asema
Na kurarua vitu hivyo mpaka chini. Na kusema kwamba vimekuwa uvundo.
Ilikuwa nini?
Uvundo.
Endelea.
Madhehebu yetu yamekuwa.
Madhehebu yetu yamefanyaje? Hata na wewe unaweza kuwa ni dhehebu lililokuwa. Wewe usiosondee hao, wewe mwenyewe ukawa una dhehebu lako hutaki kutokamo. Wewe umejiweka, umezizungushia ukuta, una dhehebu lako utikiswi. Shangaa. Ngoja tuendelee. Endelea kidogo.
Makanisa yetu ni makubwa.
Makanisa yetu ni makubwa.
Na ni mazuri kuliko yalivyowahi kuwa.
Na ni mazuri kuliko yalivyowahi kuwa.
Tungekuwa bora zaidi tukiwa na sufuria ya bati.
Ingekuwa bora zaidi ukiwa na sufuria ya nini?
Tumesimama uchochoroni tena.
Hebu sikiliza, tukiwa na sufuria ya nini? Na vile kipindi wanakuja ndugu zetu wanakuwa na makopo hapa wanapiga piga. Wengi waliwalaumu. Walipiga makopo, madumu. Walikuwa sahihi ndugu. Lakini kuna watu waliwakosoa. Ni kutokufahamu. Endelea. Masufuria.
Masufuria ya bati. Tumesimama uchochoroni tena.
Tumesimama uchochoroni tena.
Tukiwa na gitaa.
Tukiwa na gitaa.
Huko nje.
Huko nje.
Tukipiga ngoma.
Tukipiga ngoma.
Au kitu kingine.
Sasa ngoma zinapigwa marufuku kanisani. Sasa hili neno tulitoe hili neno hili. Tulitoe. Mimi nawashangaa vizuri sana. Yaani ngoma, zeze, gitaa. Gitaa, zumari, baragumu, vyote hapa hata hatujafikia hata nusu ya vyombo. Hatujafikia hapa. Na hatuna mitambo mizuri ya kutuliza ngoma zikaingia kwenye mdundo mle ndani. Wala huwezi kusikia ile nani. Hatujui. Tunakosoa bila kujua. Bwana bariki sana. Unaingia kwenye madhabahu alafu unakemea waziwazi ngoma ni shetani. Ngoma nakwambia sio shetani. Bwana bariki sana. Watu wanaimba wamekuwa ni washindi. Kama ukikataa wewe sio mshindi. Hata hiyo manyanga hii, hebu mama, hebu nipe hiyo manyanga hii. Hii manyanga hii. Na nyingine ziko wapi zile zingine? Zingine hizi hapa. Zile za ncheche ncheche. Unaona? Hizi ni sehemu ya vyombo vya muziki. Ndio jambo hilo. Wakati sisi hatukuwa navyo, tulikuwa tunachukua hata Fanta ile unaifanya unakaa chupa pale kidogo na uko vizuri kweli. Unamfurahia Bwana. Wewe unayekataa humfurahii nani? Bwana. Inabidi urudi tena madhabahuni, Mungu akusaidie. Bwana bariki sana. Sasa mtu anamshangilia Bwana, alafu wewe unamwambia unatupigia kelele. Mbinguni kuna kelele. Isaya alipoingia hekaluni, vilitikisika. Kwa sababu wana mambo yao, wana maitikadi yao. Unaona jambo hilo? Wana maitikadi ambayo ni ajabu. Wanataka kuimba hata kidogo. Wanataka kukaa kidogo.
Hakuna hichi. Amen.
Mcheza mpira ana washabiki, msipomshangilia mtafungwa. Sasa Bwana wa majeshi yuko humu ndani, kwani ukae kimya umshangilie Bwana?
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umeliona hilo?
Ndio.
Hebu kaimalize sehemu ile.
Narudia. Tungekuwa bora zaidi tukiwa na sufuria ya bati, tumesimama uchochoroni tena, tukiwa na gitaa, huko nje tukipiga ngoma, au kitu kingine, pamoja na moto halisi wa Kipentekoste,
Tungekuwa bora zaidi tukiwa na sufuria ya bati, tumesimama uchochoroni, tukiwa na gitaa, tukipiga ngoma au kitu kingine, pamoja na moto halisi wa Kipentekoste ukiwaka masimu mwetu,
ukiwaka nafsini mwetu, kuliko kuketi kwenye marefu mashuhuri tunayokalia leo hii, tukifa,
kuketi kwenye marefu ya kanisa huku umeketi kama bwana mkubwa fulani,
huku tukifa.
alafu na amina yenyewe unafanya unajua zile amina za kikubwa na katabasamu kitoka. Umeliona jambo hilo? Toa amina.
Amina.
Unazidiwa na mtoto mchanga aliyekuwa tumboni mwa Elizabeti wakati wanasalimiana na Mariamu, kitoto kichanga kikaruka tumboni, kana kuzidi hako. Yohana alipokea Roho Mtakatifu akiwa tumboni. Mliona jambo hilo? Ni kwa sababu gani? Kulikuwa kuna mwitikio kati ya wazazi wote wawili, Elizabeti na Mariamu. Mwitikio mzuri. Tayari ule mfereji ukaingia. Kajamaa akaanza kuruka ruka sasa humo ndani. Na wewe unahitajika nafsi yako icheze.
Ndio.
Icheze vizuri kwa sababu ya ukombozi mkamilifu. Amen.
Amina.
Endelea, anasemaje?
Ulimwengu unakufa chini ya miguu yetu. Naam Bwana.
Naam Bwana. Jina la Bwana barikiwe. Sasa unashangaa ndugu, vipi? Unajua sisi wakati tunaamini ujumbe, ngoja niwaambie ukweli. Tulikuwa tunawaambia wale wa madhehebu wanamwimbia bibi harusi, wache watuimbie, wenyewe hawaolewi. Alafu tulikuwa tunafundisha kwamba bibi harusi anapokuwa amevaa shela haimbagi yeye, anakaa tu taratibu, anajaribu kujihoji kuishi na mume wake. Wale hawaolewi, tunaoolewa ni sisi. Kwani tuhangaike na kuimba? Kumbe ilikuwa ni upuuzi. Bibi harusi anashangilia bwana. Ha? Tumwangalie bibi harusi wa mbinguni. Hebu tusome Ufunuo 19. Ufunuo 19. Soma kila wakati, lakini hebu tuirudie tena.
Baada ya hayo nikasikia sauti.
Nikasikia sauti
kama sauti ya mkutano mkubwa.
Kama sauti ya mkutano mkubwa.
Sauti kubwa mbinguni. Ikisema.
Ikisema.
Haleluya!
Unaliona hiyo? Sauti kubwa? Mbona sisi sauti zetu ni ndogo? Sauti kubwa wapi? Endelea.
Haleluya!
Haleluya!
Wokovu, na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
wokovu na utukufu na nguvu Zina Bwana Mungu wetu. Endelea.
Kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na haki.
Kwa kuwa Ni za nini?
Za kweli na haki.
Na kweli, kweli ni neno. Maisha ya watakatifu wanafanya haki. Kila mmoja awe mwenye haki. Neno ni kweli. Uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ni nini?
Kweli.
Halafu unapofanya kweli unafanya haki. Maisha ya haki bila upendeleo wowote. Endelea, anasemaje?
Maana amemhukumu yule kahaba mkuu, aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake.
Maana kahaba mkuu Kwani unajua uasherati ni nini? Ni kuishi kinyume cha ndoa. Anaishi kinyume cha neno. Ndio maana anafanya uasherati, anatoa kwenye upagani, anaingiza kanisani. Huo ni uasherati. Sio mwaminifu kwenye ndoa. Na anapozungumzwa hapa ni kanisa. Sasa mtaongeza mahesabu Kama mnajua wenyewe wenyewe. Endelea.
Na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake.
Aha.
Wakasema mara ya pili, haleluya!
Wakasema mara ya pili, Haleluya.
Na moshi wake ukapanda juu hata milele na milele.
Na moshi ni maombi ya watakatifu. Maombi ya watakatifu. Sasa maombi ya watakatifu wanaomba Wakati mwingine ukasinzia, mwisho unasema kitu ambacho kuna nani. Wewe jaribu tu upige magoti alafu ombe taratibu kweli. Ka usingize atakuchapa alafu Bwana bariki sana. Jaribu, tunaona hata huko kanisa unaweza kukuta mtu amejinamia. Ukienda kumwamsha anafanya anachezesha na kama mguu anakuwa kama eti alikuwa macho hakuna hapo ndugu. Anakwambia na eti anatikisa kwamba hajalala. Bwana abariki sana. Hebu endelea kidogo.
Na wale wazee 24
Wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne
na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu
wakamwabudu Mungu
aketie katika kile kiti cha enzi, wakisema, Amina, Haleluya.
Wakisema Amina. Na amina ni kubwa, sio ndogo. Kuna watu wengine hawasemaki hata amina kanisani, hawataki kusema amina.
Katika enzi ikisema, msifuni Mungu wetu.
Mnaambiwa msifuni Mungu. Sasa unaacha kusifu. Kusifu ni nyimbo, ngoma, vinanda, vigelegele, kila kitu. Hapo mnasifu. Msifuni enyi mnaomcha. Mtu amekuja kanisani tangu ameingia alivyokaa ndivyo hivyo hivyo. Akitaka kuinuka anainuka kama mtu aliyekuwa mgonjwa, anafanya mtu kama aliyechoka. Huyu mwimbishaji na yeye Bwana anatuambia tusimame. Unajua kama kuna wengine tumechoka sana. Sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Msifuni Mungu wetu.
Msifuni Mungu wetu. Enyi watumwa wake wote.
Enyi watumwa wake wote.
Ninyi mnaomcha. Wadogo kwa wakubwa.
Hata wadogo kwa wakubwa. Endelea. Nikasikia.
Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi.
Unafikiri hao watu walikuwa si kama wananong'ona nong'ona? Makutano ya watu wengi wanazungumza, acha. Yana nguvu. Hata shetani hawezi kukaa huko. Nikwambie, ukija na ugonjwa wako kwenye nyimbo tu hizo hizo zinazoimbwa, Una ugonjwa unatoweka.
Napona.
Nyimbo zikiimbwa hizi za kwenye kitabu, hata za kwenye kitabu tunazoimba humo, hizi hizi ukiziimba vizuri na machozi yanatiririka, ugonjwa unatoweka.
Ndio. Kama sauti ya maji mengi.
Unajua sauti ya maji mengi inafanyagaje? Maporomoko ya maji. Mimi nimekaa kwenye mito, najua mito inapofurika inaunguruma. Tena ukikuwa nyumbani utausikia. Naliona hilo. Endelea.
Na kama sauti ya radi yenye nguvu.
Nafikiri radi inakuwa ikipiga ndani. Radi ikipiga ndani inapiga taratibu. Kila mtu yeyote. Na wengine wanaogopa kwamba wakivaa nguo nyekundu watapigwa na radi. Anaivua haraka ile nguo nyekundu kwa sababu radi imepita. Uliona jambo hilo? Endelea.
Ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki.
Ikisema, haleluya, Bwana Mungu wetu Mwenyezi Amemiliki. Endelea kama anasema, tufurahi,
Na tufurahi, tukashangilie.
Jamani, tunashangilia. Tunapokuwa kanisani lazima tushangilie.
Ndio.
Hatuwezi kuwa kama wagonjwa.
Ndio.
Hatuwezi kuzubaa kama wagonjwa. Tunashangilia.
Ndio.
Kwa vifijo, kwa ngoma, kwa vinanda, kwa filimbi, kwa matoazi, hata kwa manyanga, kwa vitu mbalimbali, kwa zeze.
Ndio. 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 Amina.
Haleluya. Hata kama huna mikono, kichwa kinafanya kazi.
Ndio.
Unamshangilia. Hata kama huna vidole, afanya hivi. Madam tu unamshangilia Bwana.
Ndio.
Unajua jambo hilo? Na Mungu anaangalia jinsi unavyomshangilia wewe.
Ndio.
Bwana bariki sana. Lazima umshangilie Bwana.
Amina.
Usije kanisani kwa kuzubaa.
Ndio.
Mnasikiliza lakini kwamba usije kanisani unazubaa. Utakuja na magonjwa yako na utarudi nayo. Tena wakati mwingine utaondoka na wengine.
Ndio.
Unaweza ukaenda hospitalini, ukizubaa kule hospitalini utaondoka na magonjwa ya wagonjwa yuko kule. Unaliona hilo? Lazima uwe makini. Na humu kuna wagonjwa, humu wamo wagonjwa. Wengine ni wagonjwa wa kichawi. Na hatuwezi kuwajua wachawi wako wapi. Ingawa kuna watu wanasema usihubiri kuhusu uchawi, tunahubiri. Tunahubiri kwa sababu wachawi wapo, mapepo yao. Unaliona hilo? Kama ile la kusinzia, utaondoka na la kusinzia pia. Na kama la ukorofi, utaondoka na pepo la ukorofi. Kama la uzinzi, utaondoka nalo. Unashangaa tu mwili unaanza kuhisi mambo mabaya tena, kwa sababu umezubaa. Changamka, ushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Amina.
Sasa na mkewe ni nani? Si mimi na wewe. Tunashangilia, niwe ni mimi. Usiende kwenye ndoa alafu umezubazubaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umeliona jambo hilo? Nakwenda kumalizia sehemu fulani kwenye ujumbe huu. Jina la Bwana libarikiwe. Umeliona hilo ndugu? Ambao tuko tunasoma kwenye ujumbe wa ushawishi wa mwingine kwa mwingine. Hebu twende hapo kidogo, na kwenda kumaliza, muda umeshaisha. Na kwenda kumalizia tu kidogo hapa sehemu fulani hapa. Nimeruka kabisa, niende mbali kabisa. Hebu twende kidogo hapa. Ndio nataka tuzungumze kuhusu hao maserafi. Bwana akinisaidia nitaendelea nao siku ya Jumapili. Tuzungumze kuhusu maserafi ilikuwa aina gani. Namba 89 inasema lile ono kwenye hekalu, aliona juu ya kiti cha enzi Mungu ameinuliwa juu. Mungu akiwa ameinuliwa juu. Sasa mwaona huyu mfalme yeye alitoa kielelezo mbele ya Isaya. Naye Isaya akaona ya kwamba huyo mfalme mara tu alipoacha wito wake, Mungu akampiga kwa ukoma. Basi Isaya akawazia, yani lazimu kufanya nini? Uzia alikuwa amekufa. Alikuwa amemtegemea sana. Maana yeye alikuwa anajua tu kwamba mfalme ndio mambo yote. Amekosa rafiki wa karibu sasa. Alikuwa anampa chakula na kila kitu. Kwa sababu watakao tawaza wengine, sidhani kama watamjali kama nabii. Naye akafikiri amekwisha, angefanyeje? Maisha yenyewe yalikuwa karibu yamekwisha. Basi huyo nabii kijana alifanyeje? Akashika njia akaenda hekaluni kuomba. Akaanguka madhabahuni akapaza sauti. Alienda wapi? Wewe kama una maswali yako njoo hekaluni. Njoo kanisani. Wanguke madhabahuni pake. Anasema wakati mwingine Mungu huachilia hata nguzo zetu ziondolewe chini yetu. Wakati mwingine yeye huachilia magonjwa yatupige.
Unaliona hilo? Huachilia machukizo, yaani watu wakuchukie kabisa. Unachukiwa kabisa, hata mtu mwingine hataki kukusalimia. Usiangalie hayo, ni Mungu ameyaachilia. Unaona? Kuvunjika moyo, mioyo, kutupige mara kwa mara. Yeye hufanya hivyo kukufikisha ambapo utashawishiwa na Injili. Uwe mwenye hekima sana kupata hayo, usiwe mjinga hata ukayaachilia hayo. Bwana bariki sana. Tazama, Isaya alijua ya kwamba hana budi kupata kitu tofauti, na wewe lazima upate kitu tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo yeye alifanya nini? Akaenda hekaluni, akainua mikono yake na kumlilia Mungu. Wewe kama unataka jambo lolote, umeabudu hujapata mabadiliko, hujafanya, hujakutana chochote, unaona una hasira kila wakati, unaona wewe ni mchoyo kila wakati, njoo hekaluni, njoo madhabahuni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naye akapata ono, na alipopata ono alimwona Mungu, si kiti cha enzi humu chini, bali ameinuliwa juu juu sana. Lo jamani, pindo za vazi lake zikimfuata na kuinuliwa juu hata mbinguni. Naye akatazama huku na huko hekaluni, maserafi wakiruka. Lo jamani, serafi maana yake ni wanaowaka. Bwana bariki sana. Maserafi ni wale wanaobahu. Unaliona hilo kweli? Maserafi ndio wanaopokea sadaka. Sadaka unayoleta hapa, sadaka ni ile inayoumiza moyo wako. Usilete masalio. Haleluya. Si unataka kupata kitu chema? Unaliona hiyo? Kwa sababu anasema wao ndio wanaopokea nini? Wengine tunatoa sadaka tu mradi wasinione kwamba sijatoa sadaka. Unaliona hilo? Nao humtakasa mwabudu, kisha wanampeleka mbele za Mungu. Ndivyo serafi afanyavyo. Unaliona hilo? Serafi, unapoleta sadaka yako, unapokuja kwa Mungu ndio na sadaka yako. Una mahitaji kanisani, usije mikono mitupu. Haleluya. Si unataka kukutana na Bwana? Unatoa sadaka ambayo ulikuwa unaitegemea. Ndio maana sadaka. Umenielewa? Lakini jina la Bwana libarikiwe. Basi huyu serafi alikuwa kiumbe cha kimalaika, nao ndio walio karibu sana na Mungu papo hapo madhabahuni, nao wanaipokea sadaka inaonyesha haki ya Mungu, ya kwamba dhambi haiwezi kuwa kwenye uwepo wake isipokuwa iwe imelipiwa. Na ndio maana Isaya alipoungama dhambi zake, alipomuona ilibidi aungame. Na watu wengi wanakuja kanisani hawaungami. Niliona jambo hilo. Bwana bariki sana. Hawaungami, wanakuwa ni jambo la kawaida, wanafikiri labda wako kwenye tamasha fulani. Unaliona? Lakini inahitajika uje wewe mwenyewe kama mtu binafsi, maisha yako yote wewe mwenyewe ukae mbele za Bwana. Basi hao maserafi, mnakumbuka katika zile nyakati saba za kanisa jinsi walivyozilinda zile injili, moja kila upande. Mwakumbuka tuliwarudisha kwenye bustani ya Edeni wakiwa na upanga wa moto, wamesimama mule, wao wanalinda madhabahu. Haleluya! Hata hapa wapo hapa, hata wewe ulioketi kule wameketi uko pamoja nao, kwa sababu wao wazunguka kila mmoja anayemcha yeye, na ndivyo ilivyo kwa kila mmoja. Maadamu wewe umekuja kikamilifu kama alivyokuja Isaya mbele za Bwana, maana yeye alijua mfalme aliyekufa ndiye alikuwa kishawishi chake. Sasa kaona kwa sababu amepoteza rafiki wa karibu, afadhali aende hekaluni apate njia halisi. Na alipofika hekaluni akampata yule mfalme, Bwana wa mabwana. Umeliona jambo hilo? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Kifungu cha 94 nakwenda kumalizia hapo 94. Naye akawaona maserafi wakiruka kule jengoni, walikuwa wamefunika nyuso zao kwa mabawa yao, mabawa juu ya miguu yao, nao waliruka kwa mabawa mawili, nao walikuwa wakiitana, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi. Ni mziki jinsi gani! Ni mdundo jinsi gani! Mnasema hapana budi, walikuwa wakisema haya kwa sauti ndogo sana. No? Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi. Isaya alisema waliponena vizingiti vya hilo jengo vilitikisika kwa sauti yao. Bwana bariki sana. Hata ungelikuwa una ugonjwa wa moyo. Ugonjwa wa moyo wewe mbele za Bwana, magonjwa yote hutibika. Kama na ugonjwa wa moyo mbele za Bwana, ugonjwa unatoka. Bwana bariki sana. Wewe unajiakisi mimi na ugonjwa wa moyo, halafu ni ugonjwa wako. Shauri yako itakuwa ni ugonjwa wako. Unatakiwa ugonjwa ulete hapa, uwache madhabahuni hapa. Hawakuwa wakisema sasa mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Lo, ni sauti jinsi gani! Kisha akasema, na vizingiti vikasogea na kutikisika kwa sauti zao. Walikuwa wakipaza sauti sana. Walikuwa wakipaza sauti sana. Naona hao viumbe wa kimalaika waliosimama karibu na Mungu wakipaza sauti, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu Mwenyezi. Ni ono jinsi gani! Hui, lo jamani, niishie tu hapa hapa. Sasa inategemea hata wewe umekujaje rafiki yangu. Bwana bariki sana. Inategemea umekuja kanisani, ukija kivivu utaondoka na uvivu wengine. Bwana bariki sana. Kwa hiyo wapendwa, nafikiri ni jambo muhimu kwa neno la Mungu kushawishiwa. Bwana akitujalia tutaendelea nao hili somo, tuone kwamba hao kwa nini walikuwa na mabawa mawili walifunika miguu yao, kwa mawili walifunika macho yao, kwa mawili waliruka. Tujue maana yake ni nini. Na Bwana awabariki sana. Mpe mkono kila mmoja. Bwana akubariki. Bwana akubariki sana. Amen, amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Hebu tukafumbe macho, tukaombe. So, tunakushukuru kwa sababu unatupa baraka zote za rohoni. Wajalie watoto wako sasa Bwana, ukawabariki kila mmoja wao. Wape afya njema. Hata ambao wamekuja ni wagonjwa hapa, Baba usiruhusu waondoke wakiwa na wagonjwa. Jalia wanaosumbuliwa na matumbo yao, Baba ukaweze kuwashikilia kwa mkono wako. Wale ambao na uvimbe tumboni, wale ambao pia katika miili yao inachemka inakuwa kama moto, Bwana Yesu wasaidie, husika na kila mmoja wao. Jalia miguu inayouma, wanaoumwa miguu, wanaoteseka, hata wakati wanapotaka kuamka asubuhi miili yao inakuwa kama igandamizwa. Bwana Yesu kawatembelee sasa hivi. Bwana Yesu husika na kila mmoja wao. Wanaojisikia labda wanapomeza chochote mdomoni, wanajisikia hata hawana raha ya kula chakula, Baba husika Bwana, maana wewe pekee ndo mkuu wa maumbile yote. Baba wajalie kila yote katika mahali hapa, walinde Bwana, wape uchangamfu wa kiroho. Kila mmoja ambaye ana hasira, hebu Baba kaitupilie mbali katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu husika na kila mmoja ana roho ya uongo, roho la udomokaya na hali mbalimbali. Bwana Yesu ajalie kila mmoja wao. Wale malaika Baba, wale maserafi aliowaona Isaya, ile tukio halisi likamtukia kila mmoja katika mahali hapa. Bwana Yesu wasaidie kila mmoja Baba, wa ndugu na wadada, nyumba zetu Bwana ukaweza kuzibariki Bwana. Mashindano yaliyo kwenye majumba yetu, hata migogoro ya familia, kila mmoja kwa nafasi yake. Bwana Yesu asaidie. Tunamweka dada yetu Mama Mbogo mikononi mwako, mjalie Baba mfalme, Baba uponyaji Baba, Ukaendelea katika maisha yake yote Bwana. Mungu tunamweka mkono mwako Mungu, ukaweze kumuinua Bwana. Tunatamani kumuona hapa kanisani tena Bwana. Saidie Bwana, husika na maisha yake, jalia na wengine wote wapendwa wa thamani. Baba, neno lako ni kuu sana Baba, likaweze Baba kumshikilia kwa mkono wako kama ulivyoweza kumuinua mtumishi wako Hezekia, ukamuinue Mama Mbogo. Tunamhitaji Baba, ukaweze kumsaidia kwa maisha yake yote. Hata vijana wake, watoto wake wa kike na wa kiume wanahangaika kuhusu mama yao. Baba uliye mwingi wa rehema, wasaidie Bwana Yesu. Ile nguzo ya moto Baba ikafika kwenye chumba kile Bwana, ule uwepo mkuu wa ajabu ukamguse pale kwenye kitanda, kwenye mahali popote Baba, tunamhitaji Bwana, ukaweze kumsaidia. Saidia na wengine wote humu ndani, ukaweze kuwatamia Bwana. Saidia vijana wetu walioko shuleni ambao mfalme Baba wanakutana na kila mapepo ya aina mbalimbali. Bwana Yesu ukaweze ukashikilia kwa mkono usiobadilika. Hata kwa walinda walioko safarini, tunamkumbuka dada Tasiana aliyesafiri, Mungu husika kwa ajili yake, na wengine wote waliosafiri tunaweka mkono wako Mungu. Bwana Yesu ukawafunike kwa damu yako. Nyumba zetu, majirani zetu wote tunaweka mkono mwako Bwana, ukahusike katika maisha yao yote. Kanisa hili lote la waimbaji wote na wanaopiga vyombo tunaweka mkono mwako, mabawabu wote, kila mmoja wao, wakina dada, wazee na vijana, na watoto wetu wadogo Bwana, tunaomba Baba chini ya madhabahu hii Bwana ukaweze kuwatembelea kila mmoja wao. Tunatamani Baba kuona mkono wako wenye nguvu ukilifunika ili kusanyiko lote Baba, likajaa roho ya upendo wako mkuu, nguvu za kiungu zikamshikamanisha mmoja kwa mwingine, hata unaposalimiana iwe ni upendo halisi Bwana kwa kila ndugu na dada. Tunatamani Mungu tunapoahirisha kipindi hiki Bwana Baba, ibada zingine ziwe na nguvu zaidi Bwana. Kila mmoja wetu Bwana anapokuja hapa Bwana akabubujike katika uzima wa milele kulingana na mapenzi yako makamilifu. Jalia Bwana Yesu, tunaamini hutatupungukia Bwana, ukahusike kwa ajili yetu Bwana. Tunaamini kwamba hata aliyekuja hapa ni mgonjwa, Baba umeshamponya Bwana. Saidie mfalme, kawabariki wote wapendwa wote mimbara hii, hata ndugu zetu wanaokaa hapa kwa ajili ya ulinzi. Mungu ajalie, wape nguvu kila wakati Bwana, wafunike kwa uwepo wako. Tunasema ni asante Bwana, wanapotoka hapa kuelekea majumbani, watangulie njiani watoto wako, wafike nyumbani salama. Panapokuwa na wakati mwingine tukutane tena Bwana. Tunaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Na Mungu awabariki. Napenda tu kuwatangazia
Pia vijana wote tumesikia tangazo la mchungaji.
Jumapili.
Kwa hiyo tutakuwa humu kanisani, labda tutasalimiana kidogo nje, ila kulingana na muda tutabaki kanisani. Uzuri mchungaji anatufahamu wote, nani ni kijana, nani sio kijana. Kwa hiyo ukiondoka umepuuza agizo la mchungaji wako. Tutaimba nyimbo za sifa. Kwa wale ambao siki na kikao mtakuwa mnaondoka. Nyimbo za sifa na namba 95. Na msifu, na msifu aliyenifilia. Njoni msifuni Mwokozi, ni damu ya tutakasayo. Na msifu, na msifu aliyenifilia. Njoni msifuni Mwokozi, kwa damu itusafishayo. Na msifu, na msifu, na msifu aliyenifilia. Njoni msifuni Mwokozi,
Itusafishayo.
Na msifu,
Na msifu, na msifu aliyenifilia. Njooni msifuni nyote kwa damu itusafishayo.
Jina lake lisifiwe, ndiye Mwokozi wangu, amenitoa dhambini na utukufuni na msifu,
Na msifu, na msifu aliyenifilia. Njooni msifuni nyote kwa damu itusafishayo.
Na msifu,
Na msifu, na msifu aliyenifilia.